Kikubwa, asilimia kubwa ni yale under 20, under 20 na baadhi yao ambao hawapati namba katika kikosi cha kwanza huku kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano mengine. Unahisi ikafanikiwa kwa kiasi fulani kuonyesha wale wachezaji ambao anawataka wawe kwa ile under 20 yake kawapata pale?
Yaani ni hivi, siku zote si tunachoangalia logo, umeelewa? Tunachoangalia nini na jina la nini la timu. Wewe ukipeleka vilema, umepeleka mbuzi kule akacheze, ili mradi sisi tunachoangalia ni timu ya nani? Ya Yanga. Jamhuri versus Yanga. Umeelewa eh? Pale hao wachezaji wa under 20 walikuwa wanne.
Ndio nakwambia sasa, katika hao wanne wamefanikiwa kwao kwa
Na walikuwa wachezi muda wote. Kwani Max Nzengeli ya kwanza, mechi ya kwanza, si alicheza?
walishinda ile.
Wameshinda lakini alifunga goli. Viwango vishaanza kushuka, wachezaji wamechoka. Na ndio maana mwalimu anatumia ujanja, anawapumzisha kimtindo. Yanga ni timu ya wachezaji watano tu. Mabeki wawili, Jobu na nani? Jobu na Baka. Alafu ukienda kuna huyu Khalid Aucho, kuna Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Aziz Ki. Ndio wachezaji wa Yanga, waliobakia patupu, hamna kitu. Si ndio wachezaji wa Yanga hao? Kuna wengine wapi sasa? Tofauti na Simba. Simba kila unayemgusa mchezaji anatumika. Umeelewa? Lakini wachezaji wa Yanga ni sita tu. Sasa bila kuwapumzisha, Aziz Ki kaenda timu ya taifa, Diarra kaenda timu ya taifa, wanabakia wangapi? Wanne. Hawa wanne usipowapumzisha, tukimaliza hapa tunaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Ligi wategemea wao. Kuna timu hapa. Yanga walitakiwa wafanye usajili, waondoe makapi, walete wachezaji, au otherwise wachezaji wafanyiwe rotation wacheze. Mwalimu Gamondi ndo kaja kuua hichi kikosi. Kwani Yanga ilikuwa hivi? Nani? Nabi alikuwa anachezesha hivi. Nabi mpaka fainali alimtumia nani? Kibwana Shomari. Kibwana Shomari si alikuwa anatumika anacheza. Kina Mzize wote walikuwa wanacheza vizuri tu. Nkane wote walikuwa wanatumika, wachezaji wote walikuwa wanatumika kwa wakati. Kipindi cha Nabi kikosi cha Yanga cha wachezaji 30, ukimwona mchezaji acheze alikuwa ni Msheli, alikuwa na Dennis Nkane ndio aliumia. Waliobakia wote walikuwa under rotation. Wote they rotate. In order to get what? Match fitness. But nowadays when Mr. Gamondi come in the Young Africans, they take all the player put in this line and the other put in this line. There is nothing. Kwa hiyo alitenga wachezaji hawa akaweka huku, hawa akaweka huku. Akawa anatumia wachezaji wangapi? 13 tu. Waliobakia wote akawaweka pending. Kaanza kuwatumia baada ya kelele kelele za mashabiki na watu wa Simba kupiga kelele. Sisi ndo siku zote tunaijenga Yanga. Umeelewa eh? Sisi ndo tunaijenga Yanga, tukaanza kupiga kelele. Yanga mnasema mna kikosi nini kipana? Mbona hao wengine wamewekwa huku, mwalimu anaenda na wachezaji 13. Yaani Yanga walikuwa ukilala ukiamka Diarra, ukija kulia unamkuta yao yao, ukija kushoto Romarisa, ukija ndani Jobu Baka. Umeelewa? Mwamnyeto, Khalid Aucho ndo wachezaji wa Yanga hao. Umeelewa? Khalid Aucho. Ukienda upande wa kulia unamkuta nani? Max Nzengeli. Ukija kushoto Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Mzize. Yanga imeisha. Akitoka Mzize alikuwa anaingia Msonda, ndo mchezaji wa 13. Ndo alikuwa anatumika at all the time. Sawa, he used this player. Sasa hawa wachezaji wao unawatumia hivi. Hawa ni maroboti. Hawa ni binadamu, they use the blood. Hawa wanatumia damu. Mtu yoyote anayetumia damu ina maana huyu mtu lazima anatumia energy. Na unapotumia energy, energy consumption ikidrop down hawezi akakupa kiwango kile kile cha performance, energy consumption.
Energy
Umeelewa? Sisi watu wa Simba, mtu wa Yanga hawezi akaongea hivi vitu tunavyoongea.
sijui consumption.
Yanga wajaenda shule, matumizi.
Matumizi.
Matumizi ya energy. Mtu yoyote
Lina naongea mambo hayo Lina.
nani?
Lina.
Ah, Lina anaongea, ndo mmoja. Nani anamfundishaga mimi? Si mwalimu wake, si anakujaga hapa. Anakuja kujifunza hapa hapa chuo. Lazima aje kwa GB 64 hapa, anakuja namfundisha. Nimemwelekeza ule, kila siku namfundisha bwana hivi, wewe muulize mwenyewe Lina atakwambia.
Unamsha
Lakini wewe nenda katafuta watu wa Yanga wote.
hamna.
Watu wa Yanga wanaongea wawili, tuna rafiki zangu na wapagapaga elimu. Lina na Godi Yanga. Umeelewa eh? Hey, wewe mpigie simu Godi Yanga mwambie bwana.
Mwalimu. Mwalimu.
Hey, wewe nenda kafungue PM ile. Kila kitu tulikuwa na kipindi kila wiki. Akifika anatulia ananisikiliza mimi naongea nini. Umeelewa? Kwa hiyo wale wachezaji unakuta wale sio maroboti.
Wanachoka. Sasa wakishachoka wachezaji 13. Hivi wewe nitafutie mbadala wa Aziz Ki. Mfano Aziz Ki pale injury. Si umeona mechi na National? Aziz Ki mpaka anashika kichwa, kachoka, anafanya hivi. Umeelewa? Lakini wanamlazimisha acheze. Na ndio maana alicheza katika low performance. Nitafutie mbadala Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kaumia, anaingia nani? Mzize akichoka ndo alikuwa anaingia Msonda. Umeelewa? Yanga wana mabadiliko, Aziz Ki hana mbadala. Max Nzengeli anitafutie mtu anaweza akaenda kukupa kitu kile kile kama anachotoa Max Nzengeli ni nani? Ndio alikuwa kina Dennis Nkane, lakini je, wana game fitness? Hawana game fitness kwa sababu hawalikuwa hawatumiki, wamewekwa pending. Kibwana Shomari leo sasa hivi hata umtoe umwambie haya. Yao yao pumzika, kaa hapa Kibwana Shomari. Kibwana Shomari match fitness hana, ana kitambi.
Ana nini?
Ana kitambi, katoka kitambi. Kibabage tu maskini ya Mungu ndo anaombea Mungu uliomaliza, kwa sababu naye anaenga mpaka kwenye meno, ndo unakuta akiumia ndo Kibabage anakuwa anacheza cheza. Umeelewa? Lakini waliobakia wote wako out of what? Out of use. Hawatumiki. Ndo huyu akaja akakiua kikosi, lakini kikosi Yanga kilikuwa bora. Diarra alikuwa anakuwa nje, Mshelisi alikuwa anadaka. Mara ametacha, wanapokezana. Lakini huyu mwamba, si umeona sisi Mapinduzi benchikha, si Mwalimu Bora umemwona? Mwalimu Bora anaamini mchezaji wa aina yoyote, awe mdogo awe mkubwa. Umeona makipa wa Simba alivyocheza? Wamepoa leo kipa utamuona leo. Leo anadaka Abeli. Kila kipa anadaka mechi hizi. Kanza Ayubu, akaja nani? Alisalim, akaja nani? Abeli. Wameroteti, akaja tena Ayubu. Robo finali, nusu finali kadaka nani? Alisalim. Alafu akaja leo anamalizia nani? Abeli. Ili inapotokea tatizo lolote, you going to use the any player because they have one in match fitness. Lakini wewe unapokaa wachezaji wamekaa nje, wewe unamwangalia Aziz Ki tu. Aziz Ki kaumia, hamna mtu mbadala wa Aziz Ki. Wale ni binadamu, kuna injury, wanaweza kaumia within a mechi, umeelewa? Wanaweza wakacheza low performance, yule ni binadamu, anaweza kawa chini ya kiwango siku hiyo, kazi ikawa mbaya kwake, lazima umtoe muingize mtu. Ndio maana unakuta Simba kachukua kikosi chake chote, kaenda nacho chote, wachezaji wote wana rotate. Yoyote pale unafanya unamtumia. Si unaona sasa hivi Chama hayupo, watu wanafanya shughuli. Fulani hayupo, watu wanafanya nini? Wanafanya shughuli. Kwa hiyo ndio mpira unapotakiwa uwe hivyo, lakini mwalimu wa Yanga yeye aling'ang'ania. Sasa wakati watu wanapiga kelele, ngoja alimjaribu kufanya rotation. Kajaribu rotation na EF. Bang! Kapigwa 2-1. Karudi akaanza kutumia wachezaji wake wale wale. Kaja sasa hivi ngoja nikafanya rotation Zanzibar, mziki umeuona Zanzibar. Lakini kikubwa wale wachezaji sio wadogo, hakuna mchezaji wa under 20, wale wote miaka 23, 24 wale. Weshakuwa wale. Ndio wachezaji ambao waliowaingiza maingizo, waliowaingiza kuwakata, wamekata kina Ngushi nani nani, wamewaingiza. Umeelewa? Yule Shiani, sasa Shiani unataka kusema yule ni under.
Sasa nimekwambia Shiani ni usajili, hajacheza Yanga.
Hata yule kaanguka si wamemsajili, yule kaanguka wamemsajili.
Kaanguka bwana.
Yule ni mchezaji wa Simba, kwani under 20 wa kwao? Yule si under 20 ya Simba, kwani wa nani? Mpaka tunafungwa golini yule mtoto sibeki wa Simba. Yule wamempola huku Simba, na maana yule wamemsajili, wamemwona bora wamemsajili. Umeelewa? Kuna yule mtoto alichukua nafasi ya nadhani alivyoumia Skudu. Alichukua nafasi yule, naye ni Simba under 20. Lakini miaka 21, 22 wamemchukua. Wale wamewasajili. Washapeleka timu kubwa. Ni mifumo tu ya mwalimu, lakini wale watoto walikuwa wanacheza vizuri. Tatizo la mwalimu wao ana mifumo mbadala. Akikamatwa kwenye mfumo huu, biashara imeisha. Yule alikamatwa na APR, kaanza vizuri. Alivyoanza vizuri mwalimu wa APR akakaa kaiangalia mechi, ameisoma mechi. Alivyoona kumbe Yanga walinikamata hapa. Yeye kaingia kabadilika, kabadilisha viungo, kaeka viungo wengine. Umeelewa? Kaingiza Shibobu, kaingiza na nani? Sawa, na yule Mburundi mwingine na Mnigeria mmoja. Yanga mifumo ikawa imefanya nini? Imebadilika. Huyu kabadilisha mfumo, Yanga kaangalia mfumo ule ule. Unafungwa goli 3, mfumo vile vile mpaka anamaliza mechi. Ina maana hakuna mwalimu, mwalimu wao ana mifumo mbadala. Tatizo sio wachezaji, tusongopeane eti kwamba wale under 20. Wale wenyewe wa Burundi wale wengine wengi wachezaji wengi wale wamefanya reform ya kikosi chao. Ile sasa hivi ni mradi wametengeneza. Mwenyewe mwenye ile timu ni Mfaransa. Umeelewa? Kuna wa Nigeria mle sasa hivi wameletwa Cameroon, wote ni miaka 20, 20, 21. Ni likalao wale. Hasa wewe yule Mzinze unatoka haya, Mzinze ni under 20. Mzinze ana mtoto wa form 2. Mtoto wa form 2 miaka 15. Mzinze mpaka leo unambwana miaka 19. Tuchukua 19 toa miaka mtoto wake miaka 15. Huyo mimba, hiyo mimba amemtia mtu na miaka 4. Ni wakubwa wale.
Umeelewa? Mzize ni under 20. Max Nzengeli si alicheza mechi mbili. Baada ya kuona ngoma ngumu akaona ngoja nipumzike ataning'oa meno. Ndo akafanya nini? Pacome Zouzoua kwani hayupo Zanzibar? Si yupo. Kule nani wapi kwenye timu ya taifa kule kachujwa. Si alirudi yupo Zanzibar. Yao yao si yupo kule. Kwa nini wasiwachezeshe? Ila wameona kabisa kwamba hawa wachezaji watachoka na tunapoelekea huko ni pagumu zaidi. Hawa wasije wakachoka, ngoja ya mashindano wasicheze. Mechi ya Mapinduzi watu wanagongana, kule hakuna mzaa. Kule unagongwa kweli kweli. Umeona Singida na Simba hiyo? Simba amepata kipimo sahihi. Yale hapo fikiria, unajua viongozi wa Yanga mimi ndio maana nasema nina mashaka nao. Timu tangu tulivyosimama ligi tunaelekea kwenye Mapinduzi. Mpaka tunakuja kuanza tena ligi. Ukimaliza AFCON kuna miezi hivi mchezaji akae miezi miwili bila kucheza mechi za ushindani. Kutakuwa na timu Yanga, mimi nakwambia tukirudi kwenye mashindano timu ya Yanga inaanza upya. Utakuja kuniambia mimi. Timu inaanza upya, ni miezi miwili watakuwa wamekaa miezi miwili na upumbavu. Hawachezi mpira mechi za ushindani. Umeelewa? Sasa wachezaji watapata wapi? Kwa sababu unapomzungumzia Aziz Ki yuko timu ya taifa sawa. Atapata nafasi kule ya kucheza. Diarra wale wale sawa wako timu ya taifa. Hawa waliokuwepo huko hapo timu ya taifa, wewe umesema umewahifadhi. Sawa? Watamaliza, watapewa likizo tena wiki mbili, watarudi wiki mbili kabla. Watacheza mazoezi, hawana ushindani miezi miwili. Hivi unavyofikiria hapa si wanaanza upya wakina Khalid Aucho. Khalid Aucho na ule unene aliokuwa nao, hapo hachezi mechi za ushindani. Sasa hivi kastarehe tu. Hachezi mazoezi, hachezi nini? Lazima wanakuja kuanza upya. Na ndio maana Simba mwalimu mkubwa na viongozi wakubwa wenye akili timamu wakasema haya mashindano timu yetu yote iende huko. Na Simba wavunji kambi. Wale watapewa nini? Siku mbili tatu tu hizi za kuja kurelax, mazoezi yanaendelea. Kwa nini? Angalia Simba hii kundi aliyowekwa.